Tunamshukuru Mungu kutuamsha hivi leo kuwa hivi tulivyo. Tunamshukuru Mungu, tunamtumainia Mungu, tunamshukuru Mungu. Amina. Bado tunaangalia kitabu cha Makabayo wa kwanza, kitabu cha Makabayo wa kwanza sura ya kwanza. Somo lililopita tuliangazia kitabu cha Makabayo wa kwanza sura ya kwanza, tulianzia mstari wa 40 tukiangalia tafakari kadha wa kadha. Leo hii tutaangazia hapo hapo kitabu cha Makabayo wa kwanza sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa 41 tukiangalia tafakari kadha wa kadha za mfalme Antiokio akiandikia mataifa barua za kuyakataa maelekezo ya Mungu au kuzikataa sheria za Mungu na maagano ya Mungu au agano la Mungu na kuzifuata sheria za mfalme. Hivyo vitu vilikuwepo. Hivyo vitu vilikuwepo. Sura ya kwanza mstari wa 41. Mfalme Antiokio akaziandikia miliki zake zote kwamba wote wawe taifa moja, kila mtu aache sheria zake za asili. Watu wote wa mataifa wakakubali amri ya mfalme. Tunapoona mstari wa 41 kwamba wote wawe taifa moja, kwa tafakari nyinginezo kadha wa kadha, wawe taifa moja, dhamiri yao iwe ni moja, wazungumze lugha moja, kimaanisha wazungumze lugha moja, wakubaliane mamoja ya kumwasi Mungu. Lengo na dhamiri yao iwe ni moja. Lengo na dhamiri yao iwe ni moja. Ndio maana kwambia mfalme Antiokia akaziandikia miliki zake zote kwamba wote wawe taifa moja, wawe kitu kimoja, wakubaliane kwa matendo ya maovu ambao ni kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Wawe kwa jambo la uovu, wawe kitu kimoja. Kila mtu aache sheria zake za asili. Watu wote wa mataifa wakakubali amri ya mfalme. Nitaendelea 48 na 49. Waache wana wao bila kutahiriwa na kujitia nafsi zao najisi kwa uchafu na ukafiri wa kila namna, kusudi waisahau sheria na kuzibadili kawaida zao. Kusudi waisahau sheria na kuzibadili kawaida zao. Anapokuambia kusudi waisahau sheria na kuzibadili kawaida zao, waache maelekezo ya Mwenyezi Mungu na kwenda kinyume na maumbile. Kwenda kinyume na maumbile. Kwenda kinyume na maumbile. Kwa hiyo katika hizi barua za mfalme Antiokio akiviandikia barua mataifa, yalikuwepo maelekezo ya kidhalimu. Habari za ushoga zilikuwemo katika hizo barua. Habari za ushoga zilikuwemo katika hizo barua. Na ndio maana unaporejea mstari wa 42, kila mtu aache sheria zake za asili. Watu wote wa mataifa wakakubali amri ya mfalme. Ninarejea 49, kusudi waisahau sheria na kuzibadili kawaida zao, kuyaacha matumizi ya asili ambayo Mungu alimuelekeza mwanadamu jinsi ya kuenenda. Waanze kwenda kinyume na maumbile kama tunavyoona hata hivi leo hii yapo kwenye nchi zetu. Habari za ushoga zilikuwepo na ziliandikiwa barua watu kuenenda kinyume na maumbile, na zikawekewa wasimamizi kuwashurutisha watu kuyaacha Maagizo ya Mungu na kuzifata sheria za mfalme, au kuzifata sheria za Farao, au kufuata sheria za udhalimu. Hivyo vitu vilikuwepo. Nikisema hizo barua, hiyo mikataba, maana ilikuwa ikisurutisha watu, ilikuwa ina maelekezo ya kusurutisha watu na kuyaacha maagizo ya Mungu,
The Bluetooth device is connected successfully.
na kuyaacha maagizo ya Mungu. Hivyo vitu havijaanza leo hii, vilikuwepo hata kabla ya hapo. Lakini je, hao walioyatekeleza na kuyafanya na kuzikubali barua za mfalme wako wapi leo hii? Kwa nini habari za ushoga zinaenea na kutapakaa kila mahali? Kwa nini? Je, iko barua ya mfalme? Na kama ipo, kwa nini isikanwe hadharani mchana kweupe kwamba ni kinyume na maelekezo ya Mwenyezi Mungu? Hata katika hizo barua za mfalme Antiokio wako waliosimama na neno la Mungu, wakidiriki kufa hata kufa, lakini wasiliache agizo la Mungu, wasiliache agizo la Mungu. Nitarejea mbele kidogo, mstari wa 63. Waliona afadhali kufa kuliko kutiwa unajisi kwa vyakula au kulivunja agano takatifu, wakafa. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, au kukawa hasira kuu juu ya Mungu. Kwa hiyo kuwasurutisha watu kufata barua za kidhalimu za mfalme za Farao vilikuwepo hata kabla ya Yesu kuzaliwa kuja kukomboa ulimwengu. Tunayaona hayo maandiko katika kitabu cha Mfalme, katika kitabu cha Wamakabayo wa kwanza, Mfalme Antiokio akiviandikia barua mataifa na mataifa. Neno la Mungu litazidi kusimama likiyashuhudia matendo makuu ya Mungu, likiyashuhudia matendo makuu ya Mungu. Tutaendelea katika kitabu hiki hiki, tukiwepo hapa hapa tukitafakari, Mungu akiwa kiongozi wetu, akitutafakarisha hapa na hapa kwa msaada wake, ili tuweze kuenenda kwa sehemu yake tuwapo hapa duniani. Amina.